Na nyewe kwa upande wenu bwana, huku Miquissone kaomba kurejea.
Management ya Simba ndio inaweza kuamua na kamati ya usajili ndio inaweza kuamua, kwa sababu sio kuomba tu ndio kurejea.
Ujumbe wake umeuona, lakini baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Petro, pressure akaona imekuwa kubwa sana mitandaoni, akaandika ujumbe, vipi nirudi huko? Natumai ujumbe wa Miquissone
Moja katika sehemu tulivu sana katika vilabu Afrika Mashariki na Kati ni Simba Sports. Mimi naamini kwa namna ambavyo management za Simba zote zinapokuwa madarakani, namna ambavyo zinavyoenda wachezaji, kila mchezaji kuna muda anajisikia kutaka kuja kuichezea Simba Sports.
Sio kama kaona pengo lake.
Kwa hiyo Luis Miquissone, mimi naamini bado ndoto zake zinamuota kurejea wapi? Simba. Ukiachilia ubora wake, ukiachilia mapenzi yake, lakini pia kinachomshawishi ni maisha, namna ambavyo alivyokuwa anaishi ndani ya Simba Sports. Mpaka hii leo hayupo mchezaji yoyote aliyepitia Simba Sports kwamba hatamani kurejea Simba. Kwa hiyo swala la kurejea Luis, kuto kurejea Simba na taratibu zake, kuna kamati ya usajili itakwenda kuamua.
Ameona pressure.
Ikiona kuna muhimu Luis Miquissone kurudi, anaweza kurudi, na akiona kwamba hakuna umuhimu,
Ujumbe wake umeutafsiri vipi wewe kama mshabiki wa Simba?
bado ana mapenzi makubwa na Simba.
Sio kama kuna pengo lake pale.
Tafsiri ya kwangu mimi, sasa hiyo kama ya kwako no doubt.
Kuna watu wanasema Mpanzu kashindwa kufiti.
Nasema hivi, tafsiri ya kwangu mimi, ana mapenzi na Simba na ndio maana anataka kurudi. Hivi kuna mtu anaweza kuomba kurejea kwenye kaa la moto?
Wewe uone pale anasema aliamua mchezo dhidi ya Al Ahly, lakini pale juzi anaona Mpanzu ameshindwa kuamua.
Nimesema hivi, kuna mtu anaweza kuomba kurejea kwenye kaa la moto?
Kwenye vita yani kiujumla? Hakuna mtu anapenda.
Kwa hiyo yeye anajua maisha mazuri na raha yako wapi?
Kwa nini ametuma ujumbe baada ya kupoteza mchezo wa Petro?
Hakutuma ujumbe, ameandika, isipokuwa nyinyi mmeamua kwenda kutafsiri kwenye akaunti zake binafsi. Simba ni klabu kubwa brother, na ndio maana tunazungumzia ukubwa wa Simba. Sio yeye tu, wako wachezaji wengine wako uwanjani wanacheza, unaona kabisa nafsi zao wanatamani kurejea Simba Sports.
Shabalala.
Unasema wewe?
Mikoi CEO wa Simba, kandarasi mpya mwanadada Zubeda Sakuru.
Ni jambo la management ya Simba, itakuwa ngumu sana kulijadili. Mimi hapo mwanzo nilikuwa namfahamu tu Madam Zubeda kama mwanachama wa Simba, ni mshabiki wa Simba, lakini kwa taaluma yake management ya Simba wakaona kwamba anastahili kuwa CEO wa Simba. Mimi kwangu alifanya kazi kwa mafanikio makubwa kwenye msimu wa kwanza. Huu ndio msimu wa pili ambao tunakwenda naye. Bado pia unaweza kusema amefanya kazi kwa mafanikio makubwa kwa sababu bado timu iko katika group stage. Kwa hiyo kuongezewa mkataba, kuto kuongezewa, bado inabaki katika mikononi mwa management ya Simba. Sisi kama mashabiki kazi yetu ni kusupport.
Mikoi Kisugu, Simba waondoka, tunaweza tukaweka kauli hiyo. Simba kesho yaanza safari kuwafuata Stade Malien.
Tunakwenda kutafuta pointi 3 Mali. Tunaamini ni mchezo mgumu. Tunaamini tunakwenda kukutana na timu ngumu, timu ambayo takriban siku 7 zilizopita amekwenda kupata suluhu na timu bora kwenye bara la Afrika, Experience ya Tunisia. Lakini Singano, kuna jambo moja tunataka nizungumze. Moja katika mwanadamu ambaye ana matumaini makubwa 100% Simba kwenda kuchukua point 3 dhidi ya Stade Malien katika nchi ya Mali ni mimi Kisugu Mikoi.
Ametoa sare na Esperance de Tunisia. Uogopi?
Nimesema mimi mapema kwamba amekwenda kutoa sare, lakini Singano, nenda kaiangalia historia ya Simba mwaka huu kwenye mashindano ya kimataifa. Ukiangalia vizuri nje ya Tanzania historia yake ni nzuri kuliko ni ndani ya Tanzania. Simba amequalify kuingia katika group stage. Matokeo mazuri amepata nje ya Tanzania. Nini inaashiria? Maana yake inaashiria kwamba mwaka huu Simba nje anafanya vizuri kuliko ndani. Kwa hiyo mimi kwa hiyo historia naamini tunakwenda kufanya vizuri dhidi ya Stade Malien.
Kelele zilikuwa nyingi
Moja, mashabiki wa Simba, wachezaji wa Simba wanaamini hiyo ndio mechi ambayo ya matumaini makubwa ili kuona namna ambavyo mwaka huu tunafanyaje vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wa Simba wanajua watakwenda kupambana vizuri, watakwenda kupigana kwenye jasho na damu ili kuhakikisha kwamba Simba anakwenda kupata pointi 3. Ngoja nikumalizie kitu kimoja Singano. Hii hali ambayo tuliopitia Simba Sports miaka 3 nyuma iliyopita, tulipitia kwenye hali hii. Tulikwenda katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tukachezea 3 dhidi ya Raja Casablanca 3-1. Dunia ikakataa, ikapoteza matumaini kwa Simba. Wana Simba walilia machozi ya kawaida, damu zikatoka, wakaona mwaka huu umefanyaje, umekwisha. Tukaenda Uganda Vipers tukawapiga kadude, wakaja hapa tukawapiga, mnyama akarejea kwenye hali yake, mnyama akaendelea kutamba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
mnyama anasuasua, performance inasemekana ovyo.
Tunakwenda
Ovyo hii.
Wanasema Simba ile ilikuwa ya chama.
kufufuka, tunakwenda Kutengeneza matumaini.
Simba hii akina Mpanzu.
Tunakwenda kurejea kuhakikisha Simba la kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Simba ile ilikuwa ya Chama, sasa hivi Chama hayupo.
Mali iwe ya Chama iwe ya nani, Simba la kwenda kupata matokeo dhidi ya Stade Malien.
Unafurahishwa na performance ya wachezaji wako?
Yes, performance nzuri, vijana wanapambana, lakini mpira una matokeo. Singano niseme jambo moja dogo sana. Ukitaka kuwa mtu wa football, kwanza lazima ule yamini ya football. Mpira una yamini yake. Kama namna ambavyo vile wabunge walivyowapa mahakamani, walivyowapa nani bungeni. Kama jinsi ambavyo mwanasheria anapokwenda kuwapa mahakamani, na ndivyo ambavyo mwana mpira unatakiwa uwape kwa matokeo ambayo yanakuja kutokea. Ili uwe mtu wa mpira lazima uwape viapo vitatu. Niko tayari kukubali matokeo matatu ya football pindi endapo
Hawa wanaolalamika kupeleka lawama kwa viongozi.
bado hawajala yamini.
Na unafikiri ni kwa nini lawama ni nyingi kwa viongozi za timu zote?
Bado hatujaamini na wala hatujaapa kukubali matokeo ya football. Lakini kuna muda lazima tukubaliane na matokeo ya football. Unapoingia katika mpira lazima ukubali kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna kudraw. Jana watu wa football duniani wamejua Barcelona ile ya sasa. Maana ukiondoa kizazi kile cha kina Iniesta, kina Xavi, unaizungumzia Barcelona hii yenye vijana wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Jana wamechezea ngapi?
Tatu.
Sasa leo nitafutie klipu yoyote katika jana kufungwa Barcelona 3, klipu yoyote ya shabiki yote duniani anawalaumu viongozi wa Barcelona.
Unamaanisha nini?
Twende taratibu. Wewe si mwandishi wa habari, una taaluma kubwa. Nitafutie klipu yoyote ya shabiki yoyote anayemtukana mchezaji wa Barcelona jana.
Hakuna.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mashabiki wa Barcelona duniani hawajui mpira kuliko ni mashabiki wa timu za Simba na Yanga?
Lakini Kisugu amesema umekuwa kama chawa sasa.
Mimi ni chawa.
Yaani kwenye ukweli upasi utaki kuongea ukweli.
Anasema hivi, mimi ni chawa.
Kuwa kama mashabiki wengine wana
Nikatukana wachezaji.
Useme ukweli.
Na ndio maana nikasema hivi, ili niseme ukweli, nisaidieni. Jana si Barcelona sikafungwa goli 3, nionyesheni shabiki waliosema ukweli kuwatukana viongozi.
Mpanzu anakosa nafasi za wazi bado unatetea.
Nimesema hivi, nisikilize swali langu.
uongei Pantev aeki washambuliaji, uongei Mikoi.
Nisikilize swali langu. Nisikilize mimi swali langu. Nitajieni shabiki mmoja jana wa Barcelona alomtukana kocha.
Mimi sijaona.
Sasa mimi nataka nikupe ofa, sio jana. Barcelona mechi ngapi anafungwa?
Takriban kama mechi 4 zinafika mpaka hivi sasa.
Basi mimi nakupa ofa ya miaka 10. Nitajie shabiki mmoja wa Barcelona anakwenda kutukana uongozi wake.
Mikoi.
Mimi nakupa ofa, njoo nyumbani pale uchukue beberu.
Wanasema wewe unatakiwa kwenye ukweli ongea ukweli.
Kondoo. Upi?
Kocha
Simba ikifungwa nasema Simba imefungwa, mechi imepita, tutajipanga.
Pantev anakosea usemi.
Pante Valverde.
Ulisema na tattoo, mifumo kwenye tattoo.
Yes, ni kweli.
Lakini mifumo inakataa sasa.
Mifumo inakataa, hutaki kuongea.
This is football. Kwenye mpira mimi naamini kuna muda kocha atafanya vizuri, timu itapata matokeo, na kuna muda timu haiwezi kupata nini? Matokeo.
Wanalalamika mashabiki wenzako kwa nini hapangi mshambuliaji?
Siwezi kuwazungumzia, mpira ni science, mpira ni taaluma.
Wewe unafurahishwa nacho cha Pantev?
Mimi matokeo yanakuja kutokea tofauti, naumia kama mwana football, lakini nakubaliana na matokeo.
Kwa hiyo hao ambao wanapeleka kelele kwa kocha.
Wana nafasi hiyo, waendelee. Hao hao wanaotukana, hao hao kesho wao wanakuja kumbeba mwalimu.
Bwana, tumeyachakata mengi ya kimichezo kwa hapo, tumalizie na Azam FC. Stefan Aziz Ki atatua New Amani Zanzibar.
Moja katika jambo ambalo la ajabu Stefan Aziz Ki anayokuja kukutana nacho dhidi ya Azam Football Club katika uwanja wa Amani, hatuweza kuamini. Nimewafuatilia sana Azam Football Club mechi yao waliocheza Kongo. Utaona namna ambavyo kuna mabadiliko makubwa mwalimu Ibenge amekwenda kubadilika juu ya timu yake Azam Football Club. Na mimi ukiachia Simba ambayo naiamini inakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini moja katika timu ambazo naziamini zinakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya shirikisho Azam Football Club.
Wewe Azam Mikoi?
Yes. Wale Wydad, si ndio? Na Aziz Ki wao si anakwenda Amani Zanzibar, baada ya mechi
Baada ya mechi ya Azam,
nitafute Azam anakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Wydad.
Azam anakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Wydad.
Wydad wametoka michezo ya klabu bingwa dunia.
Kwa sababu Wydad unapokwenda kuwazungumzia Azam Football lazima kwanza uwapongeze management ya Azam. Wamefanya uwekezaji mkubwa kwenye timu yao.
Muda mrefu Azam tulikuwa tunawazungumzia vibaya katika mashindano ya kimataifa, lakini Azam walikuwa wanawekeza, wanapanda siku hadi siku. Leo Azam unakwenda kuzungumzia ndio Azam ambayo inashiriki katika mashindano ya shirikisho katika hatua ya makundi. Hali ya kuwa toka ianze Azam ilikuwa bado haijapata hiyo nafasi.
Zungumzia klabu ambayo imecheza klabu kombe la dunia la vilabu.
Klabu bingwa wa dunia.
Yes. Sisi tunakuja kuwafunga hapa Al Ahly. Mmezungumza mwenyewe Luis Miquissone anafunga goli moja, walikuwa wanatoka wapi Al Ahly? Walikuwa wanatoka wapi? Sio bara la Amerika, sio kabingwa wa dunia. Hakucheza na Bayern Munich. Bayern Munich anashinda goli 2-1 hiyo. Wanaomba mpira uishe. Hakulala. Kama Simba tuliweza, kwa nini ashindwe Azam?
Wewe
Mimi binafsi naombea Azam.
umekataa Wydad kwa sababu ya Aziz Ki.
Mimi binafsi
Inaonekana kama swali ulivyoulizwa umeikataa.
nasema hivi, siwezi kuiacha timu yangu ya Mbagala eti kisa kwa sababu kuna Aziz Ki.
Au kisa
Aziz Ki anakuja kwenye kaa la mawe, moto wa mawe Amani Zanzibar.
Kwa hiyo hata Yanga unaisupport.
Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ina maana una support timu za Tanzania.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Yanga pia ashinde.
Cawabe, kwa sababu mnafuatiliwa sana. Management ya Azam wanaifuatilia. Ndugu yangu Popati anafuatilia. Mzee wangu Abubakar anafuatilia. Ndugu yangu Yusuf anafuatilia. Mimi nitakwenda Zanzibar kuwapa support.
Unakwenda Zanzibar?
Nitaenda Zanzibar kuwapa support.
Na yule aliyekuwa Algeria?
Lakini mpango hujakaa sawa, waweke mpango sawa sawa, mwamba nende Zanzibar.
Na yule aliyekuwa Algeria?
Afungwe.
Azam,
Azam,
Ashinde.
Singida,
Afungwe.
Shukrani sana.
Nirudia swali au tumalize. Mbona wakataa swali?
Simba, Yanga,
Ashinde. Afungwe.
Azam,
Ashinde.
Singida.
Afungwe.
familia. Shukrani sana.
Asante.